Arrahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu sunnati adh-dhuhri, mlango huu wa sunna ya dhuhri, qabliyatan wa ba'diyatan, ya qablia na ba'dia, maana ndio sunna dhuhri, ya qablia na ba'dia. Na tumeshasema nyuma huko nini maana qablia. Qablia maana yake kabla khuruji alwaqti, kinyume vile wanavyofahamu watu wengi. Qablia maana yake kabla khuruji alwaqti, kabla khuruji alwaqti. Na baadia baada fi'li sala, baada ya kuisali ile sala ya faradhi. Na hii qablia na baadia, hii qablia inaingia pamoja na sahibu alwaqti. Ikiingia dhuhuri na qablia imeingia, ikitoka dhuhuri na qablia imetoka. Kwa maana hiyo, ikiwa umesali kabla hujasali dhuhuri na wakati umeingia ni qablia. Ukiswali baada ya kusala sala faradhi ya dhuhuri huwa ni qablia vile vile, tena ni adaan, sio qadaan. Narejea tena, qablia na sahibu alwaqti zinaingia wakati mmoja. Adhuhuri inaingia 6:30 na qablia tu dhuhuri inaingia 6:30. Inatoka 10 kasorobo adhuhuri na qablia inatoka 10 kasorobo. Ukiswali kabla ya sala faradhi ni vile vile qablia, ukiswali baada ya sala faradhi ni vile vile qablia. Nini maana qablia? Yani kabla khuruji alwaqti, kabla khuruji alwaqti ndio qablia. Ukiswali kabla ya sala faradhi, ukiswali baada ya sala faradhi huwa ni adaan vile vile. Baadia inaingia baada ya kusaliwa sala faradhi. Kipindi cha sunnatu baadia, baadia dhuhuri inaingia baada ya kuswali sala faradhi. Kutoka inatoka pamoja na sahibu wakati. Ikitoka dhuhuri na baadia imetoka. Inaingia katika gani baadia? Baadia inaingia baada ya kuswali sala ile ya faradhi, kisha utaswali sunna kwa baadia. Ikitoka inatoka pamoja na sahibu wakati. Nafikiri imeeleweka. Haya, watu wengi wanafahamu maana kablia kabla kuswali dhuhuri. Maana ukiswali dhuhuri huwa ndo qadaan. Sio qadha, ni adaan. Kablia maana nini? Maana kabla khuruji alwaqt, sio vile kabla ufahamu watu, yani kabla kusali sala faradhi, kabla khuruji alwaqt. Hayo kitazama ndani ya tariki ya Al-Yaqut Nafis utaona, kitazama ndani ya sherehe za Muqaddima Hadharamia Bushra Karib utaona haya. Kwa hivyo babu sunnati dhuhuri, mlango huu wa sunna ya dhuhuri, yani kablia na baadia. Sawa. Ali ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake, qala, amesema sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rak'atayn qabla dhuhuri wa rak'atayn ba'daha, muttafaqun alayhi. Huyu Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, anasema nimeswali pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Huyu bwana alikuwa pamoja na Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu wakasema kumuita huyu ashaddu limutabati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mkali wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anachokifanya Mtume naye anakifuata, kila anachofanya Mtume naye. Mpaka ule ngamia namna anavyopita njia za Madina, akiwa anajua Mtume hapa kapita hivi, mara hapa kashuka, na yeye akifika pale atashuka. Hapa ngamia yake kamgeuza hivi, na yeye atamgeuza vile vile. Hiyo yote nini katika kumfuata Mtume sallam. Sasa ajabu wale watu wanakwenda hija kule, wakafanyisha ziara, wakatembeleza, wakawatembesha wakawatembeza sijui, akafika kwenye maeneo kama milima ya Uhud wapi, au kwenye Jabali Thawr au Jabali Nur. Atasema nataka kupanda kule, anasema hamna chochote, ukipanda kitopanda sawa sawa tu. Itakuwaje ukipanda na kutopanda sawa sawa bwana?
Pahala kapanda Mtume sallam juu, wahi umemshukia hapo ndani. Wewe upande usipande, iwe sawa sawa vipi? Ni sunna kupata thawabu hasa. Mimi nakwenda hapa pahala paliposhuka wahi, nataka kwenda kupaona mimi. Ta'dhiman wa man yu'adhimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, liko kubwa kuliko wahi. Wahi umeshuka pale kama pale Jabal Nur, Jabal kuna ile ni gharu Hira alipojificha, alipotoka Maka kwenda Madina, wasema watakwenda kupaona pahala palipoonyesha Mwenyezi Mungu miujiza yake. Makureshi wakafika mpaka hapa sione. Iwe wewe ukienda pale wewe kama umetembea tu, umeenda kutazama magofu mengine. Hasha kalla. Sio sawa hata kidogo. Hao wanafanya maneno haya, wanaosema maneno haya na kuwakosesha watu khairi, wanafanya sivyo. Kwa hivyo habari hizi katika kumfuata Mtume sallam, basi kuna watu wamepanda kule bana. Mtume Mwenyezi Mungu kapanda kujue, na mimi nitapanda japo mara moja. Itakuwaje alafu iwe sawa sawa kupanda na kutokupanda? Haiwezi kuwa sawa sawa bana. Sasa mwingine kama mtu akusoma anababaishwa, anayumbishwa, utaona kweli nipande tu juu ya mlima tu, kwani Kilimanjaro ile? Si Kilimanjaro bwana. Kilimanjaro ndio kipanda, ukitopanda sawa sawa tu. Hata ya Kilimanjaro ikiwa utapanda kwa ajili ya kutaka kutazama kazi ya Mwenyezi Mungu utapata thawabu. Afala yanzuruna ila aljibali nini kaifa rufiat, inasemaje? Afala yanzuruna ila alibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufiat wa ila aljibali kaifa nusibat. Ukasema mimi nakwenda leo nifanyie kazi aya hiyo, nitakuzama na majabali ya namna gani Mungu alipowapandisha juu, aliposimamisha. Nipande mpaka juu nitazame vipi ulimwengu wa majabali ukoje. Itakuwa sawa sawa kupanda kutopanda tu? Hayo sawa sawa bana. Itapanda nia tu bana. Innamal amalu binniyat. Hapo maneno yote kwenye maneno haya. Innamal amalu binniyat. Sasa usitaki kumuingizia mtu jambo kutaka unavyotaka wewe atendee hivyo hivyo. Katokea kitu kifupi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila innamal amalu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hakika sasa nyingine ana kila mtu lile alonuilia. Nani mlipaji? Ni Mwenyezi Mungu, sio mimi wala si wewe. Kwa hivyo unaja kumzuilia mtu naombea kheri. Kwa hiyo huyu Sayyidina Abdullah bin Umar huyu alikimfuata Mtume za sallam kweli kweli. Basi anasema sallaitu ma Rasulillahi sallam, nimesali pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam rak'ataini qabla dhuhuri wa rak'ataini ba'daha, rakaa mbili kabla dhuhuri na rakaa mbili baada dhuhuri. Salli sunnata qabliyata dhuhuri rak'ataini lillahi ta'ala, na hiyo nyingine salli sunnata al-ba'diyata dhuhuri rak'ataini lillahi ta'ala. Tayeb. Anasema taqaddama mashruhan, hadithi imetangulia nyuma huko, imetoa sherehe vizuri fi babi fadli sunna lirawatib, katika mlango wa sunna za rawatib. Utaona kama hadithi zinajirudia rudia, hapana. Kaweka mlango mbali na kule unaweza kuwa imepita ina maudhui yake mbali kwa mlango ule. Wataqaddama, na imetangulia pia anna min as-sunani muakkada, hii qablia tadhuri raka mbili na hii baadia tadhuri raka mbili ni katika muakkada zilizokokotezwa, yani zimetiliwa mikazo. Nini manake? Mtume za salam hakuziwacha akiwa yuko mjini, akiwa yuko safarini, hajaziwacha. Akiziswali zile raka mbili kabla dhuhuri na raka mbili baada ya dhuhuri. Kisha tumesoma nyuma kule kuna raka mbili ya ziada ya kablia na raka mbili ya ziada baadia. Pia Mtume akiziswali wakati mwingine na zina fadhila zake. Na tumesema unaweza kuswali mbili mbili na unaweza ukachanganya ukaswali nne. Na pia na taaliki ya Aliyakuti Nafis ya Said Ahmad Shakir rahimahullah. Lao una wakati umekuwa uko finyu, umeswali sala yako ya dhuhuri, una kawaida kuswali kabla ya dhuhuri nne na baada ya dhuhuri nne. Ukaona mimi nikisinuilia mbili mbili hizi, wakati utatoka mimi siziwahi hizi. Utapata pengine mbili tu, utapata raka moja ndani ya wakati. Nini utafanya? Utazinuilia zote kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri raka nne nne zitakuwa nane kwa takbira moja ya kwa ihramu moja. Usalli sunnata qabla dhuhuri wal ba'diyata thamaniyata rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Rakaa moja tukiipata ndani ya wakati na zile nyingine zote zimeingia ndani ya wakati, itakuwa ni adaan. Sawa sawa, umezichelewesha kwa maksudi, umechelewesha kwa udhuru. Ukichelewesha maksudi utakosa fadhila. Kama umechelewesha bila maksudi, fadhila ukosi. Na kama sala faradhi hivyo, mtu kachelewesha maksudi, rakaa moja kaipata na wakati, nyingine zikawa nje wakati, atapata dhambi, atakuwa miasi, ingawa kaipata sala ndani ya wakati kwa ile rakaa yake moja. Na ikiwa kwa udhuru, basi ndio udhuru, maadhuru.
Imeeleweka? Hadithi imekwisha hapo. Sijui humu kati ya sheria au naye atasema vile vile kwamba aliyotangulia nyuma huko pia naye akasema taqaddama sharhu, haina haja kuelezea sheria yake. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, kana la yad'u arba'an qabla dhuhri. Nasikia maneno hayo, alikuwa hawachi kusali raka nne kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri maana alikuwa hawachi kusali raka nne kabla dhuhuri. Ukiswali raka nne, sasa raka mbili toa salam, kisha unainuka unasali raka mbili toa salam, mbili muakada, mbili ghairi muakada. Pia unaweza kuchanganya zote nne ukasali pamoja. Tupo zote nne pamoja. Na tumesema nyuma ukiingia, unaweza kuingia msikitini ikawa mbio, unataka kusali kabla ya dhuhuri na ukawa umetawadha nyumbani huko ukanulia usali sunna kabla ya dhuhuri walwudhui wa tahiyati almasjid wazawali arba rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kwa takbira yako moja kama umesali kama ni sala nne. Kabla ya dhuhuri ndio inayobeba, hizo nyingine tandariju zinaingia. Swali sunna kabla ya dhuhuri walwudhui wa tahiyati almasjid wazawali. Zawali kuna sunna zawali raka nne ndio sunna zawali. Sasa ukiswali kabla ya dhuhuri kama ni kabla ukaswali nne, ile zawali itaingia huko. Ile zawali ya sunna yake ni raka nne, sunna zawali. Maana baada ya kupinduka jua kuna sunna zawali. Sunna wudhui tumesoma ndani hali ya kutunafisi. Sio kama sunna wudhui tahiyatul masjid ni raka mbili. Mwanzoni ni raka mbili. Unaweza kusali sunna wudhui arba rakati. Unaweza kusali sunna wudhui sita rakati. 8 rakati, 10 rakati. Nini? Sunna na tahiyatul masjid hivyo hivyo. Lakini sisi tumezoea rakaa mbili mbili. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo sunnatul dhuhuri pia hadithi hii inatuonyesha kwamba Mtume sallam akiswali rakaa nne. Hadithi inatokana na Aisha, wa Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Aisha Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, kana alikuwa la yada'u arba'an qabla dhuhuri, hawachi rakaa nne kabla dhuhuri. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ipokewa na Imam Bukhari rahimahullah. La yada'u manake la yatruku arba'a qabla dhuhuri, muqtadahu mudawamatuhu alaiha, yenye kuhukumia haya kwamba ni kudumu kwake Mtume sallam juu ya raka nne abadan, milele. Fatakunu muakada, itakuwa kama ndio imetiliwa mikazo, sasa mtu asiziwache. Wasabaka, na imetangulia anna almuakadata thintani, zilizotiliwa mkazo ni raka mbili. Wakaannahu, na kama kwamba lamma warada mimma yadulu ala tashilihi fi ithnataini minha, kwa kile kilichokuja inajulisha juu kusahilisha kwake Mtume sallam kwa kuswali raka mbili katika hizo raka nne. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Bukhari. Wasabaqa mashruhan fi babi taakidi rak'ati al-fajr, imetangulia hadithi imetiliwa sherehe katika mlango wa kukokoteza au kuhimiza kusali raka mbili za alfajiri. Wama fa'alahu al-musannifu fihi taqti'u al-hadith wal-iktisar ala ba'd wa hadfu ba'd. Wama fa'alahu al-musannif fihi taqti'u al-hadith, aliyofanya Imamu Nawawi rahimahullah katika hadithi kaikata vipande kaileta kwa munasab tu kwa pahala hapo, waliktisar kumalizika ala baadhi kwa baadhi, wa hadfi baadhi, na kuondosha baadhi ya nyingine, kaileta alikuwa munasaba na mlango huo. Wasahihu, na ile kwa sahihi, jawazu dhalika bisharti an la yakuna lilmadhkur taalluqun bilmahdhuf, ilikuwa sahihi na juzi alivyofanya Imamu Nawawi kutoa vipande vya hadithi, lakini kwa sharti an la yakuna lilmadhkur, kuwa kisiwe kile kinachotajwa taallaqa bilmahdhuf, kisiwe kime nini kisiwe kimefungamana na kilichoondoshwa. Ikiwa kimefungamana kilichoondoshwa italeta utata watu kufahamu. Min kauni ghayatan lahu au shartan au mustathna minhu, kwa sifa kama hizo. Hadithi imekwisha hapo. Pia hadithi hii itanguliwa nyuma kueleza, imetangulia nyuma kueleza. Naam, wa anha, inatokana na Mwanaisha hadithi nyingine hiyo radhiallahu anha, qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, Yusalli fi baiti, Mwanaisha anasema huyo, akiswali nyumbani kwangu, akiswali nyumbani kwangu kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, arba'an, raka nne. Hadithi nyingine inathibitisha hiyo. Thumma yakhruju, kisha akitoka Mtume sallam, fayusalli binnasi, akaenda kusalisha watu msikitini jamaa. Thumma yadkhulu, kisha anaingia nyumbani, fayusalli, akiswali rakaataini, rakaa mbili baada ya dhuhuri. Wa kana yusalli binnasi almaghriba, na alikuwa akiswalisha watu magharibi. Thumma yadkhulu, kisha akiingia nyumbani, fayusalli rakataini, akiswali rakaa mbili. Wa yusalli binnasi al-isha, akiswalisha watu nyumbani. Wa yadkhulu baiti, na akiingia nyumbani kwangu, fayusalli rakataini, akiswali rakaa mbili. Hizi rakaa zote ndio zile muakadatu zile za baadiyatul maghribi na baadiyatul isha. Sala zile muakadatu ni rakaa mbili za alfajiri, rakaa mbili kabla dhuhuri nne, rakaa mbili baada dhuhuri sita, rakaa mbili baada magharibi ndio hizo zungumzwa hapa nane, rakaa mbili baada isha 10. Sawa, hizo ndio muakadat. Mtume sana hakuziwacha akiwa mjini, akiwa safarini, ndio muakadat, rakaa 10 hizo. Ziliingia zaidi hapo ghairu muakadat, hazijakokotezwa, hazijahimizwa, hazina mikazo. Rawahu Muslimun, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Hadithi anatokana na Mwana Aisha radhiallahu anha. Wa fi nuskhati anasema kana Rasulullah, baada kwa kana Nabii sallam, kuna kana Rasulullah sallam yusalli fi baiti, akisali nyumbani kwangu. Idafatu albaiti ilaiha, kutegemeza nyumba kwake yeye Mwana Aisha radhiallahu anha, likauni kuwa kwake nyumba sakanuha, ndio maskani yake. Wa ila ikuwa sivyo basi fahuwa milku li Rasulillah sallam, ni miliki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasairi masakini azwaji, kama ilivyokuwa baki ya maskani za wake wengine waliobakia. Akiswali yusalli kabla dhuhuri, akiswali kabla dhuhuri, akiswali fi baiti kabla dhuhuri, kabla dhuhuri arba'an, raka nne, thumma yakhruju, kisha natoka, ay an at-tarahi almadlul alayhi, thumma kana talabu ijtimaa musallin wa takathurun thumma naam, fayusalli binnas, akisalisha watu, ay almaktuba, sala faradhi, thumma yadkhulu, kisha kiingia nyumbani kwangu tena. Walitiani thumma tarakhi lidukhuli bima qad yashtaghilu bihi qad ada baada adaiha min at-tablighi sharai wa qada'i baina mutakhasimaini wa nahwi dhalika. Sio tu akishakuswali tu basi, hii thumma ile tarahi ina muda manake, kama ile ya kwanza akishakuswali pale nyumbani kwake, kisha enda msikitini, msikitini pale tena hali ya kutaka kukusanyika watu na kuwa wengi watu washakusanyika, sasa ndio anaswali nao. Na baada ya kuswali anakuwa sio kwamba akishakuswali anakuja zake nyumbani tu anaswali, anakuwa na watu pale msikitini, anafikisha sheria anachotaka kufikisha. Pengine kuna watu wagomvi wawili wamegombana, anawapatanisha. Hii ndio ilikuwa kazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahwi dhalika, na mfano wake. Fa yusalli rak'atayn, anaswali nyumbani akirudi raka mbili. Ay aqiba dukhuli, baada ya kuingia tu, kama tumi ilayhi alfa, kama inavyoashiria herufi ya alfa. Fa yusalli, herufi zina maana yake hizi. Wa kana yusalli bin nasi, na alikuwa anasalisha watu almaghriba, magharibi, thumma yadkhulu, ay baada filiha, baada ya kusali magharibi anakuja nyumbani. Walitianu bi thumma lidhalika fa yusalli rak'atayn, kisha anasali rakaa mbili baada ya maghrib. Wa yusalli bin nasi al-isha, kisha anatoka kwenda kusalisha watu isha. Wa yadkhulu baiti, anaingia nyumbani kwangu, fa yusalli rak'atayn, anasali rakaa mbili. Hizi zote ni sunna za muakkadat. Naam.
Aliposema wasalli binasi lisha wa yadkhulu baiti fa yusalli rak'atayn, kule kwingine ilikuwa thumma yadkhulu fa yusalli rak'atayn, nyingine kule thumma yadkhulu, hapa wa yadkhulu. Unaona herufi hizi zinageuza mambo katika lugha. Anasema yadkhulu yahtamilu, inapelekea an yakuna lilimai ila adami tarahi, kuna ihtimali inapelekea kwamba kwa kuashiria kukosekana tarahi, hakuna hapa kuchelewa. Ashakusali isha tu anakuja nyumbani anaswali raka mbili za baadia isha. Adami dukhul ila adami ويدخل يحتمل أن يكون للإيماء إلى عدم تراخي دخوله, kukosekana kuchelewa kwake ule kuingia kwake kwamba hachelewi an salati na kuswali swala ya baadia, lianna kwa kuwa kana yakrahu alhaditha baada illa fi khair. Mtume salama alikuwa anachukia mazungumzo baada ya swala isha isipokuwa mazungumzo ya khair, lakini si hatuwezi sio mazungumzo, sio tunatazama TV hasa, watu waenda zao ngomani hasa, watu wachila mbali mazungumzo lakini mazungumzo sio na maana, lakini kama kuna mazungumzo ya khairi ya kimaisha, mazungumzo ya khairi ya dini, ya ilmu, ya kimaisha pia ni maisha ya khairi. Kama si maisha watu wataishi, wataweza kufanya ibada, maisha yakikaa vibaya wafanyiki ibada. Zungumza maisha hapa hivi hivi hivi, lakini mazungumzo ya khairi sio tena mambo ya kipuzi. Alikuwa akichukia mazungumzo sio na maana, sio ya khairi. Kwa hivyo ndio maana akasema yadkhulu, kiingia na akiswali tu, akitoka kuswali msikitini isha, hakuna kukaa kwa mwenzake nyumbani anaswali badia basi. Wa yahtamilu annaha muradatun biha, inna ay thumma biha ay bilwawi, zote zime murada, ziko sawa sawa, kama pengine pia kafika nyumbani wao kwa maana ya thumma anaweza kaswali shai kapita muda litarahi maana kikao. Wa khalafat baina alharfaini tafannunan fi tabiri, na amekhalifu kuzileta hizi herufi mbili baina thumma na wao tafannunan fi tabiri, fatafanuna kuonesha kwamba mtu hodari katika lugha, mtu katafannan maana ana fani ya lugha, anaelewa, ana hodari katika lugha. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim. Tayib, anasema fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fihi istihbabu nawafili arratibati fil baiti, inaonyesha hii hadithi kwamba ni sunna, inapendekezwa mtu kuswali swala zake za sunna nyumbani, kama yustahabu fihi ghairiha, kama yustahabu fihi ghairuha, kama inavyopendekezwa ndani ya nyumba mambo mengine yasiokuwa ndani hiyo swala. Wa fihi, na ndani ya hadithi hii, anna salata ratibati, kwamba swala ya sunna hizi za kabla na baadia, fil baiti, nyumbani, inama tusalla mubasharatan, usalla mubashara, kutoka tu msikitini na nyumbani kuswali, kama kana yafalu nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata la tadhi'a minhu bishighali, sije zikamfutu mpaka sije zikapotea mtu kwa sababu ya kujishughulisha, kuingiwa na mashughuli au naumu na ukampata usingizi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajua. Mashaitani vituko, atakwambia swali hapo na utakuwa unafanya kama ria vile, kaswali nyumbani, ukifika nyumbani umechoka nafsi yako huwezi kuswali tena. Umechoka, najua hili nilikuwa nalo siku hizi sisi. Ukifika nyumbani umetoka jasho, unasema ah, kasali. Maana katika ili unaweza kuswali tako kwa kitako pia haitokujia basi Allah msali kwa kitako kwa tena mbali nisiswali kwa kusimama pia haitokuja, acha nipumzike. Ukipumzika mara huu usingizi ushakuchukua au ushatanguka udhu, unasema ah, katawadhe tena atakuwa marefu. Basi siku ya kwanza hivyo hivyo, siku ya pili atakuchezea hivyo shetani. Na ukitaka kusali msikitini atakwambia ah, watu watakuona unasali rakaa nyingi kweli kweli, itakuwa si kama ria hiyo. Basi fanya hivyo hivyo pote na mbali, maana unajua mimi nikitoka hapa nyumbani swali hapo msikitini, pote la mbali, kama itakuwa ni ria, lakini wewe swali bari itatoka. Basi tumefahamiana eh? Haya, mashetani vituko bwana. Ndio sisi sana tungilia na shetani yajra ibn adama majra dami, Mtume sallallahu alaihi wasallam, shetani anampitia mwanadamu kwenye mapito ya damu anapita. Network kubwa hiyo.
Mimi kwa hiyo nakusudia hapa hizi za nyumbani kabla na baada au zile sunna nyingine nimesikia
Unajua sikusikii unasema vipi?
Nakusudia hizi kabla na baada ya hizi sunna zile za msikitini, kumbe nyumbani ziko.
Na nyumbani nasaliwa ndio bora sasa kusali nyumbani, lakini nyumba iko karibu na msikiti. Isije unakuwa kusali hapa kumbe nyumbani mpendaye. Utasali wapi? Unataka kurudi mpendaye kwenda kusali. Sawa na kwenda kwa miguu, kwa daladala, kwa baskeli. Hata ukifika huko hoi. Unasemaje?
Kwa sababu ndio hiyo watu wanaenda masafa haya zaidi msikitini kwa kweli ndio hivyo, ukifika nyumbani unasoma zile za nyumbani, sasa ziko za nyumbani hizo
Ikiwa unaona utafika nyumbani huchelewi, uzuri ukasali nyumbani. Ukiona mimi bana nyumbani nikifika basi swali tena, basi swali hapo msikitini. Sawa?
sasa.
Haya. Wa an Ummi Habibata radhiyallahu anha, hadithi kana Ummi Habiba Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu amesema man hafadha ala arba'i rak'atin, mwenye kudumu juu ya kusali raka nne kabla dhuhuri, wa arba'in baada, na raka nne baada ya dhuhuri, haramahu Allahu ala nar, Mwenyezi Mungu anamharamishia mtu huyo kuingia motoni kabisa, moto sio kamdara. Tufanye bidii tusiziache hizi sunna, zina fadhila kubwa hizo.
Nne kabla na baada,
Unasema hivyo
nne kabla na nne baada.
nini? Nasema haya, unanichangamsha au unajitoa usingizi?
Ndio hivyo nikamjua. Nikamjua ndio hivyo ndio.
Haya, tuendelee. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadith hasan sahih. Hadithi hii amepokea Imam Abu Daud na Imam Tirmidhi rahimahumullah, na amesema Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadithi inatokana na Ummu Habiba radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi huyu mwanamke huyu. Wa hiya ummul mu'minina, huyu ummul mu'minina huyu jina lake sabaqat tarjamatu Maimuna huyu, nafikiri kama sikosei, Ummu Habiba, Maimuna Ummu Habiba. Halo yake nafikiri Sayyidina Abdullah bin Abbas ndio alikuwa akilala huko kwenye nyumba hii, ufahamu kama sijakosea, nafikiri huyo khalati yake Sayyidina Abdullah bin Abbas, Maimuna Ummu Habiba, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mke wa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume Mwenyezi Mungu sallam, man hafadha, at-tabiru bi sighati mubalagha lilmubalagha, maana mwenye kudumu, man ihtamma bilhifdhi wa balagha fihi, manake mwenye kufanya himma kwa kuhifadhi na kaenda mno katika kuhifadhi, maana na kudumu, hataki kuacha. Ala arba'i rak'atin, juu ya kusali raka nne kabla dhuhuri, wa arba'in baada, na raka nne baada ya dhuhuri, haramahu Allahu aya bifili dhalika, Mwenyezi Mungu anamharamishia mtu huyo kwa sababu ya kusali raka nne kabla dhuhuri na raka nne baada ya dhuhuri. Wa fi riwayati, katika riwaya, harama Allahu lahmahu, Mwenyezi Mungu anaharamisha ile nyama yake ala nar, kuingia ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Ay kaunu fiha khalidan muabadan kal kafiri, yani kuwa ndani ya moto kwamba ni milele kama kafiri anafoka milele. Fafihi, na hadithi hii bisharatun, kuna bishara lilmuhafidhi alaiha, kwa mwenye kudumu na kuhifadhi kusali raka nne kabla dhuhuri za sunna na nne kabla dhuhuri, bilmauti ala alislam. Hii ni bishara kwamba atakufa Muislamu. Itakuwaje aokolewe na moto bila kuwa si Muislamu? Ni Muislamu, ina maana mtu huyu. Mfahamu eh? Wamechakachua wanazuoni, sisi tushasoma juu juu basi ndio imekwisha. Vipi huyu asitiwe ndani ya moto, asikae milele? Inaonyesha huyu bishara hii hadithi, huyu mtu atakufa hali ya kuwa ni Muislamu, hata kama akakadiriwa kuingia ndani ya moto hatokaa milele. Na ilipokuwa hatokaa milele, na maana ni Muislamu huyu, atakufa hali ya kuwa Muislamu, atatolewa hata kama ana makosa gani, mwisho atatua peponi. Mwenyezi Mungu atuokoe na moto. Moto huo hata dakika 5 haipafai kukaa, wachilia mbali dakika 5, hata sekunde.
Moto wa jahannam. Ma undhira shay'un adha min an-nar. Alimamu Hasan al-Basri anasema hapajahofishwa jambo lenye utisho kubwa kuliko moto. Hakuna zaidi ya moto, utisho zaidi hapo hakuna. Kaa fikiri usiku na mchana mpaka ufe, hata kama utaishi mpaka kiyama. Kipo kitisho jambo kubwa kuliko moto? Hakuna. Hii adhabu ni yake yeye Mwenyezi Mungu peke yake kawaandalia waja wake, na ndio maana sisi tukakatazwa tusitumie kuadhibiana katika kutumia. Mtume sana anatuambia la tuadhibu biadhabillahi, msiadhibu kwa adhabu Mwenyezi Mungu.
La ilaha illallah.
Watu wanampiga mwizi mwisho, alafu wanamvisha matairi kisha anamwasha moto. Haifai, haramu. Hata wadudu wale viroboto, kunguni, haifai kuwatia moto, haram. La tuadhibu biadhabillah. Tunajisahau, mtu kakerwa sana na kunguni, mwisho anasema leo yatamalizika leo. Kama kitanda cha chuma akitoa nje, alafu anakoka moto sasa, anapitisha kwenye springi mle moto, anakoka anaunguza kunguni. Haifai, haramu yani. Mtu wa kepu mguni, kepu huyu wiki nzima silali, najikuna kidole hichi tu silali leo nitajua mbichi na mbivu. Shakumtoa unamwekea na mafuta ya taa na kifuniko cha soda, ambaye leo nitakudatisha ndani kifuniko cha soda hichi leo. Mwenyezi Mungu atusamehe, ndio mambo ya kitoto. Kepu wale wadudu wanaingia miguuni, viroboto wale. Unakwenda kwenye halaiki huko, unapita majimbikani huko, unapata kepu miguuni. Ukirudi huko unaanza kujikuna vidole. Ukitaka usema leo tutakujua kuna nini kwenye kidole. Na mtu wa kepu alafu unamwasha moto. Haifai bwana, haifai, haramu. Hii adhabu ni Mwenyezi Mungu kaiandaa yeye mwenyewe. Yeye ndio mwenye haki kumwadhibu kiumbe chake namna atakayo. Sasa hii hadithi inatoa bishara, anasema hapa huyu alimamu huyu Sheikh Muhammad ibn Allan As-Siddiqi rahimahullah, asema fa fihi bisharatu limuhafidh alaiha bilmaut ala alislam fala yunafi ma taqarrara wa min ta'dhibi ba'dhi usati almuwahhidina, wala ipingani na yale yaliyothibiti kutokana na kuadhibiwa wale ambao watakao asi katika waliokuwa kwenye kumtaka kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na tutaadhibiwa. Waislamu wanaswali swala tano, wakifunga, wakifanyaje nini, lakini wanafanya makosa makubwa yamewatumbukiza motoni, naudhu billahi min dhalik. Haipingani, lakin yushakkal au yushkal ala hadha tawil riwayat lam tamashu an-nar, lakini inaleta mushkili riwaya nyingine kwamba haitomdara moto illa tuuwila kadhalika, utolewa tafsiri maana tawili hivyo hivyo. Vipi? Fauradu bin nari narul khuludi, kwamba hautamgusa moto vipi? Hatatoa motoni. Maana nar tawili yake kwamba hatowekwa motoni milele, atatoa motoni lakini hatoka milele, mwisho wake atatolewa. Ndio maana yake hiyo. Mwenye kuswali sasa sio na fikra Muislamu akadaiwa na Ibilisi au na nafsi yake, kumbe nishakuswali kabla ya dhuhuri raka 4 na baada ya dhuhuri raka 4, nikidumu nao sasa mimi siingii motoni. Asiwe na fikra hiyo. Alafu huku pengine ana mambo yake kwa anafanya kabisa, asije akahadaiwa. Haya, wanatusaidia hawa wanazuoni rahimahumullah, sisi tulikuwa hatufahamu kitu. Wafi kadhalika wafi baad wajrahu wa riwayat ala dhahiri. Naam. Kuna neno hapa nilifahamu ndani ya sherehe, kuna kisa kidogo nasema fa fi riwayati li Abi Daud an Hassan bin Atiya rahimahullah qala, amesema lamma nazala bi Anbasati al-maut jaala yatafazzazu, sababu alipomshukia huyo Ambasa mauti alikuwa nini linafsi maana yake yatafazzazu. Faqila lahu, akaambiwa fi dhalika, faqala, asema amma inni sami'tu umma Habiba zawja an-nabi sallallahu alayhi wasallam tuhadithu an an-nabi sallam annahu man raka'a arba'a rak'atin qabla dhuhri wa arba'a ba'daha harrama Allahu lahmahu ala an-nari fama taraktuhunna, anasema sikuziwacha hizo mundu sami'tuhunna, toka niliposikia habari hiyo, nilipozisikia hizo raka nne kabla dhuhuri, raka nne baada ya dhuhuri, sikuziwacha tokea nilipomsikia huyo Ummu Habiba.
Neno nini? Yatafazzaza, yatafazzazu, na silaki yatafazzaza, yatafazzazu. Haya, tazama baadaye. Wa fi riwayat lahu, fi riwayat qala innahu lamma nazala bil maut, zama ilipomshukia mauti, akhadhahu amrun shadid, lilimchukua jambo lilokuwa kali. Faqala, akasema hadathani au hadathatni ukhti, amenizungumzia mimi ukhti yangu Ummu Habiba. Qalat qala Rasulullah sallam man hafadha ala arba'i rak'atin qabla dhuhri wa arba'in ba'da haramahu Allahu ala an-nar. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadithi ina turuq, ni mapokezi mengi. Hadithi imekwisha hapo. Hadithi hii faida yake fi fadlu almudawamati ala arba'i qabla dhuhri wa arba'i ba'daha, na fadhila za kudumu mtu kusali raka nne kabla dhuhuri za kablia na raka nne baada ya dhuhuri za baadia. Wa anna man dawama ala dhalika, na kwamba wenye kudumu juu ya hali kama hiyo, fa innahu lan tamassahu nar, mtu huyo hautomdara hautomgusa moto. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wa an Abdullah ibn Sa'ib, hadithi kutokana na Abdullah bin Sa'ib radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana yusalli arba'an ba'da an tazula shamsu qabla dhuhri, alikuwa akiswali raka nne baada ya kupinduka jua kabla ya kuswali swala ya dhuhuri, akiswali hizo raka nne. Unaona hiyo? Waqala, akisema innaha sa'atun, sema hii ni saa, ni muda, tuftahu fiha abwabu samaa, ufunguliwa milango ya mbingu. Fa uhibbu, basi mimi napenda, an yas'ada li fiha amalun salihun, ipande kwa sababu yangu mimi, fiha, ndani ya saa kama hiyo, amalun salihun, amali njema, amali nzuri. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, hadithi imepokea Imam Tirmidhi, sema hadithi hasan. Hadithi inatokana na Abdullah bin Saib bil muhmala wa baada al alifu, sini isakuwa na nukta, baada yake kuna alif hamza wa muwahhada, kisha b na nukta chini. Qala al-Muzi fi al-atraf wasmuhu Saifi ibn Aid ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum wa kunyatu Abu Abdurrahman al-Makhzumi qari'u ahli Makkah, wasomaji katika watu wa Makkah, msomaji radhiallahu anhu, itakuwa qari kwa maana pia hafidh wa Quran. Qala Dhahabi fi al-Kashif lahu suhba, huyu ana suhuba na Mtume sallam. Na katika ibara ya al-Manawi fi sharh al-Shamail lahu wa li abihi suhba, yeye na babake wote ni masahaba radhiallahu anhuma. Naam. Qara ala Abi Ubay ibn Kab, alisoma juu huyu Ubay ibn Kab. Rawa anhu Mujahid wa Ata, wapokea kwake. Tuwfia fi katl ibn Zubair, ameuawa katika kule kuuliwa kwa sababu ya kuuliwa Sayyidina Abdullah bin Zubair, na yeye akauawa. Kharaja anhu Muslim, Imam Muslim katoa kwake hadithi, wal arba'atu, na wale maimamu wanne wa hadithi, Abu Daud, Tirmidhi, Nasa'i na Ibn Majah. Intaha. Qultu, nimesema rawa lahu waruya lahu an nabii sallama sab'atu ahadith, imepokewa kwake kutoka kwa Mtume sallama hadithi saba. Akhraj lahu Muslim fiha hadithan wahidan wa lam yukharrij lahu al-Bukhari, kadha fi mukhtasar at-Talqih li Ibn al-Jawzi. Haya, anasema huyu Abdullah bin Sa'ib radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam kana yusalli arba'an, alikuwa akisali raka nne baada an tazula shamsu, baada ya kupinduka jua. Wabihi, na kwa sababu ya kupinduka jua, yadkhulu waqtu dhuhri, wakati wa dhuhuri ndio unaingia. Jua likishapinduka, jua linatoka huku nakuja hapa, kipinduka kwenda huku, adhuhuri imeingia. Kabla dhuhuri, akisali kabla dhuhuri, ai kabla fili fardhiha, kabla kusali sala ile ya faradhi. Waqala, na akasema innaha, ai Mtume sallam akasema innaha, hakika hiyo saa, ai as-saa allati ba'da zawali, kwa baada ya jua kupinduka, saatu ni saa, tuftahu fiha abwabu samaa, ufunguliwa milango ya mbingu, ai bisuudi al-amali min al-ardhi, kwa sababu ya kupanda amali kutoka ardhini, kama yumi ilayhi qawluhu, kama inavyoashiria neno lake Mtume sallam, fa uhibbu, bas mimi napenda, an yas'ada li, zipande kwa sababu yangu mimi, fiha, katika saa kama hiyo, amalu salih, amali njema.
Wa khairul amali, na bora ya amali kitu gani? As-sala, ni swala. Sababu swala wewe ukiswali huwa uko mbele ya Mola wako. Kuna tena badala ya kuwa kubwa zaidi hapo, umesimama hadhara mbele kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu unaswali. Kama jaa kadhalika, kama ilivyokuja fi qawli wa'lamu anna khaira amalikum as-salah. Mtume sana anasema jueni kwamba bora ya amali zenu ni swala. Yahtamilu anna fatha lihubuti al-fuyudi ala ahli al-ardi, na pia kuna ihtimali kufunguliwa kwa hizo mbingu kwa sababu ya kuteremka vipoa vya Mwenyezi Mungu kwa watu wa ardhini. Basi fata'arradha lijawziha lihauziha, na yeye kajiingiza pale kuswali ili apate kuzipata zile vipoa vile. Biamali albiri, kufanya amali njema, almurattabati, zenye kufungamanishwa, tilka alfuyudhi, na hizo vipoa, alaiha, juu ya swala, kama tarattaba almusabbib almusabbib almutarattab almusabbib ala sabab بالحكمة الإلهية. نعم. رواه الترمذي والنسائي. وقال الترمذي حديث حسن في إيراد هذا الحديث في هذا الباب ما لا يخفى. Katika kuleta hadithi hii katika mlango huu kuna yale ambayo yasiofichikana, lianna alladhi fi sunnatu zawali, kwa kuwa hapa kuna sunnatu zawali wa hiya ghairu sunnatu dhuhri. Nilizungumza kuna sunnatu zawali nayo sio ile sunnatu dhuhuri kablia, nafahamu Anasema fi iradi hadhi alhadith, katika kuileta hadithi hii fi hadha albab, katika mlango huu, ma kuna jambo ambalo la yakhfa, halifichikani, lianna alladhi fihi, kwa kuwa ile kwa ndani ya huo katika hadithi hii sunnatu zawali, kuna sunnatu zawali sawa, kuna sunnatu zawali wa hiya ghairu sunnati dhuhuri, nayo sio hiyo sunnatu dhuhuri ya kablia. Wala fi fatillahi akhadha aimatuna min alhadith annahu yusannu arba rak'ati aqiba zawal. Akhadha aimatuna min alhadith, wamechukua maimamu wetu katika hadithi annahu yusannu arba rak'atin aqiba zawali, inasuniwa kusali rakaa nne baada ya jua kupinduka Wa aqalluha rak'atan, na uchache wake kusali rakaa mbili. Waruya khabar, na imepokewa hadithi, raqibu zawala shamsi, chungeni kupinduka kwa jua. Fa idha zalat, jua likipinduka, fasallu rak'ataini, salini rakaa mbili. Falakum ajrun baada kulli biadadi kulli kafirin wa kafiratin, falakum, mna nyinyi ajru biadadi kulli kafirin, mna nyinyi ujira wa idadi ya kila kafiri mwanamme, wa kafiratin, na idadi ya kafiri mwanamke. Ni fadhila kubwa sana hii. Wa kaanna wajha takhsisi likufar bidhalika wuqui hadha salati akiba tasjir nari lahum, na kwamba wajhi ya kuhusisha kwa makafiri kwa hilo ujira kama huo, wuqui hadhi salati, kwa kutuka swala kama hii, akiba tasjiri nari, baada ya kuwashwa huu moto, kama kwamba umewashwa moto lahum, kuwashwa hawa makafiri. Illa intaha, isipokuwa an yuqala, usema hiya fi wakti dhuhri, hii zawal imo ndani ya wakati wa dhuhuri, lidukhulihi, kwa kuingia kwake, bizawali, kwa kupinduka jua. Fa'uddat min sunanihi, ikahesabiwa katika ni sunna ya ile dhuhuri. Wa in kanat shukran lillahi ta'ala ala ni'mati tahawuli shamsi min kabidi samaa ila jihati almaghribi, japo kwamba ni shukra ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya neema ya kugeuka lile jua kwamba limetoka upande huu sasa limepinduka linakuja upande wa magharibi na kwenda zake kuzama. Ala kulli hal, wakati kama ule wa mchana wa istiwa ni wakati mdogo sana, wakati mdogo. Mtume sana walikuwa naye Sayyidina Jibril alayhi salam. Alipofika huo wakati wa mchana pale, Mtume sana amuuliza Sayyidina Jibril, hal zalat shamsu? Sayyidina Jibril akasema la. Alafu hapo hapo akasema naam. Mtume sana akashangaa, ambia vipi akhi, nimekuuliza jua limepinduka, umeniambia la, kisha umeniambia naam. Anambia ndio. Pale uliponiuliza nikakuitikia la, lilikuwa bado, na pale limemaliza ile la, jua limepinduka. Na masafa ya la na naam, jua limeshakwenda sijui maili ngapi, limeshakwenda mbio. Kwa hivyo Hii yote kuchunga ile wakati istiwa ambao umeharamishwa mtu kuswali sala isiyokuwa na sababu katika zile nyakati tano. Sasa Mtume ndiye alimuuliza Sayyidina Jibril, hal zalat shamsu, je, jua limepinduka? Sayyidina Jibril alayhi salam akajibu la. Alafu hapo akasema naam. Ndio akashangaa Mtume, sasa vipi unasema unaniambia la la kisha umesema naam? Akamwambia ndio, nilipoitikia la kujibu ilikuwa bado. Baada ya kumaliza la jua likapinduka, nikakuitikia naam kwa ile jawabu yako. Kwa hivyo na baina la na naam jua limeshakwenda masafa makubwa sana. Hii kati ya Al-Imam Kurdi ndani ya hashia ya Muqaddima Hadramia. Kwa hivyo hizi sunna zina fadhila kubwa, na wakati ule wanafanya shirki sana washirikina, mchana pale wakati istiwa, wakati wa jua likichomoza, na baada ya jua, kabla ya jua kuchomoza, na jioni jua likifanya manjano, na baada ya swala siri. Washirikina utasikia na fujo lao, makanisa anapiga makengele, baniana anapiga vikengele vyake, kila mmoja kashughulika katika maulid. Na sisi tumeharamishiwa kuswali swala zisizokuwa na sababu ili tusishirikiane na wao katika dhambi zao kubwa za shirki. Wa an Aisha radhiyallahu anha, tumaliza hadithi ya mlango, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha lam yusalli arba'an qabla dhuhri sallahunna ba'daha. Naona maneno ya Mtume sallam nini ihtimamu ya Mtume sallam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Maana Aisha radhiallahu anha amesema hakika Mtume wa Mwenyezi sallam kana alikuwa idha lam yusalli arba'an qabla dhuhri, ikiwa hakuziswali zile swala za kablia kabla dhuhuri, sallahunna, huziswali hizo raka nne baadaha, baada ya dhuhuri, haziwachi. Ndio maana yake. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ikapokea Imam Tirmidhi sema hadithi hasan. Haya, fihi mazidu lihtimami minhu biha, hapa kuna mazidi kuzidi kufanya himma Mtume sallam na hizo raka nne. Wakad jaa annahu sallallahu alaihi wasallam salla baada dhuhuri arba'an aidan, imekuja kwa Mtume sallam kwamba amesali raka nne baada ya dhuhuri vile vile. Wa amara bil muhafadhati alayhi, ameamrisha kudumu nayo. Fi hadithi Ummi Habiba, hadithi iliyopita Ummi Habiba. Famin thamma, kutoka hapo qala sahabuna, wamesema sahabu Shafi, inna min rawatibi salati arba'in qabla dhuhuri wa arba'un qabla dhuhuri wa arba'un ba'daha. Katika rawatib sunna sala nne kabla dhuhuri na nne baada dhuhuri. Wa fi kalami Aisha imau ila al-inayati bi sunnati al-qabliya wa taqdimiha ala al-maktuba. Na katika maneno ya Mwana Aisha kuna kuashiria juu ya kujipotelea, kufanya himma, kujishughulisha kwa sunna ya kablia na kuitanguliza kwanza kabla hujaswali swala ya faradhi. Fa in ukhirat anha tudurikat fiha fima baqiya min alwaqti adaan wa ba'dahu qada. Naam, fa in ukhirat, ikicheleweshwa anha, kutokana na hiyo na sala ya faradhi, tudurikat, itakuwa imepatikana fima baqiya min alwaqti, ikiwa imebakia katika wakati. Unasikia maneno hayo? Ikiwa imebakia ndani wakati, adaa itakuwa adaa, wa baada, ikiwa ni baada umepita wakati, itakuwa ni qadaa. Sawa eh? Haya. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. ومما جاء في فضل الأربع قبل الظهر حديث ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله امرأ صلى قبل الظهر أربعا. Hadithi hiyo Mtume sana anasema Mwenyezi Mungu amrehemu atakayeswali raka nne kabla dhuhuri. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasana wa Abu Daud wa Sahu ibn Khuzaimah wa Hibban wa in a'allahu ibn Qattan. Qad qultu wa min madahir ar-rahma al-murattabati ما رتب عليها في حديث أم حبيبة السابق في الباب من كونه سببا للخلوص من الخلود في النار. Na katika dhahiri za rehma iliyotungamanishwa juu ya swala kama hiyo ni yale yaliyotungamanishwa juu ya swala hiyo katika hadithi ya Ummu Habiba iliyotangulia katika mlango kuwa sababu mwenye kuswali hizo raka nne kabla dhuhuri ni kuokoka mtu na kuwekwa milele ndani ya moto, ambayo fi al-khulud fi nar al-mu'dhin bil maut ala al-islam, na pia inatambulisha kwamba mtu pia atakufa mtu juu ya Uislamu. Haqqaqahu Allahu lana bimannihi wa karamihi. Anaomba dua huyu Sheikh Muhammad bin Ilan As-Siddiq rahimahullah, Mwenyezi Mungu alithibitisha hilo kwetu sisi Zema zake na karamu ya ukarimu wake tuweze kufanya sisi kuswali sala na ndio sababu tusije tukaingia ndani ya moto. Naudhu billahi min dhalik. Wallahu wa rasuluhu. Naam, humu kasemaje? Humu hadithi hii sema fihi faidu hadithi fihi anna man fatatuhu sunnatu min sunani, yoyote limfutu sunna miongoni mwa sunna, kana kad ittazama biha, alikuwa yeye amejilazimisha nayo sunna kama hiyo, falahu an yaqdiaha, ana uwezo yeye kuilipa, wayubashira biha, na kufana nayo, fi awali fardhi fursatin, fi awali fursati, katika fursa yote atakayopata mwanzoni mwa fursa, lishuruhi sallallahu alaihi wasallam bi sunnati dhuhuri indama fatathu aqiba rak'atay sunnati dhuhuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweka kwake Mtume sallam kwa sunna ya dhuhuri, indama fatat, wakati ilipomfutu, akiba rak'atay, baada ya kusali rakaa mbili ya sunna dhuhuri. Wallahu ta'ala alam. Vipi? Yani Mtume alilipa, sio? Alilipa bisunnati dhuhuri indama fatatu akiba rak'atay sunnati dhuhuri, wakati ilipomfutu baada ya rakaa mbili za sunna ya dhuhuri. Wallahu ta'ala. Hadithi gani imetuonyesha kama Mtume alilipa? Tuida na sherehe humu, na wakati unakwenda kila mmoja atatazama mwenyewe tena. Ala kuli hali ziko sala Mtume alikuwa, tumesoma hii moja, naam. Akiswali baada, alikuwa hajaswali kabla ya dhuhuri, anaswali baada ya dhuhuri, wala si qadha, inakuwa ni adaan. Mfahamu eh? Naam. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.